Balozi wa shirika linalojishughulisha na usafi wa mazingira la WaterAid Mrisho Mpoto ametembelea maonyesho ya tatu ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini yanayofanyika katika viwanja vya maonyesho vya Bomba Mbili mkoani Geita.
Kama balozi wa kampeni hii, lakini balozi kutoka WaterAid, nakushukuru sana kwa endorsement kubwa ambayo umetuendorse leo katika mkoa wako, lakini kubwa kuwa mdau mkubwa wa usafi wa mazingira. Na tunawashukuru wana Geita, na Geita imebadilika. Geita ambayo mimi nimeiona kipindi cha nyuma na Geita nayoiona hivi sasa, na hasa hapa kwenye maonyesho, nilishtuka nikasema bwana House, maana mambo kama haya tulikuwa tunaamini yanatokea sehemu fulani tu ambazo sitaki kuzisema, lakini unakuta kwamba watu wanafurahi, biashara zinafanyika, watu wanapata huduma, wanauisha biashara zao, miradi yao.
Balozi huyo pia ametoa wito kwa wakazi wa Geita kujitokeza kwa wingi kwenye maonyesho hayo na kuongeza kuwa ili biashara yako iweze kukua ni lazima utembelee maonyesho hayo.
Ukiangalia mchakato na process na plani na mipango, unaona kabisa hata ukiambiwa pato limekuwa limeongezeka kwa kiwango gani, huwezi kuwa na mashaka hata kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho kiko very strategic. Lakini jambo kubwa ambalo nataka niwaambie wana Geita, Geita ni ya kwao na hii shughuli ni ya kwao, Watanzania hii ni ya kwetu. Usije mgeni akaja akakusimulia kuhusu Geita yako. Maonyesho yako hapa, tuko hapa zaidi, na mimi niko hapa, stoki hapa, niko hapa, nawaambia wana Geita wote, njoo ujifunze, hautapoteza. Njoo ujifunze, njoo utembelee maonyesho, ni ya kwako. Ili jambo lako liendelee kuwa na value, liendelee kuwa na heshima, ni lazima wewe mwenyewe mwenyeji uwepo. Kwa hiyo nawakaribisha, na napita mtaani, nimepewa maelekezo, nitapita mtaani kwenda kualika watu waje kuja kwenye maonyesho haya. Lakini wewe mwana Geita ambao unaniangalia sasa hivi, wewe mtazamaji unaniangalia hivi sasa, shughuli zote ziko hapa uwanjani kwenye maonyesho haya.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel alimshukuru na kumpongeza balozi huyo pamoja na shirika la WaterAid kupitia kauli mbiu yake ya jikinge wakinge wengine unategemewa kwa jitihada wanazofanya katika usafi wa mazingira.
Kuwakaribisha wageni wetu, wadau wetu katika upande wa usafi na mazingira, WaterAid, lakini pia wakiwa chini ya balozi mahiri Mrisho Mpoto. Tumeshuhudia katika siku zilizopita kampeni kubwa ya nyumba ni choo katika mkoa wetu wa Geita. Mjomba ulipita hapa na jamii ilihamasika. Ilikuwa ni burudani yenye kutuma ujumbe wa elimu kwa watu namna ya kubadilika. Kwa hiyo kipindi hiki tena mmekuja kwa chini ya WaterAid, lakini lengo lilikuwa ni katika maeneo ya hamasa zaidi katika upande wa usafi wa mazingira na kuhakikisha elimu iwe endelevu ya jamii kujifunza kunawa mikono mara kwa mara. Na vile vile nishukuru kwa mradi huu wa kuweka maeneo kadha wa kadha kwa ajili ya zoezi hilo la kunawa mikono.